Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Ninamtukuza Bwana Yesu siku ya leo, ni siku nzuri, ni siku iliyojaa neema na mapenzi mema kwetu. Ninamtukuza Bwana Yesu kwa ajili yako wewe ambaye unanisikiliza, unasikia maneno ya Mungu kupitia kinywa changu. Ninamtukuza Bwana Yesu. Ninaamini ya kwamba haya maneno hayakuja bure kwako. Kwa kuwa Biblia inasema Bwana analituma neno lake kutuponya, kututoa katika maangamizo yote. Bwana analituma neno lake, analituma neno lake kupitia vinywa vya watu wake, lakini Mungu analituma neno lake kupitia kusoma neno na mazingira tofauti tofauti. Unajua katika haya maisha Mungu ana sauti nyingi sana kusema na sisi na kuweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haya yote Bwana anapoyafanya, yeye lengo lake kila roho irudi kule ilikotoka, irudie asili yake. Asili ya mtu ni mbinguni, sio jehanamu, watu wa Mungu. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuja kuokoa, alikuja kuokoa kilichopotea. Kwa hiyo mwanadamu anapokuwa amehukumiwa kwenda kuzimu, kwenda jehanamu, tayari huyo amepotea. Ni kama mtu aliyekuwa na kwao, alipotoka kwao akasahau kurudi kwao, huyo anahesabika ni mtu aliyepotea. Kwa hiyo mambo yote tunayoyafanya tukumbuke ya kwamba sisi sote wa duniani ni wapitaji, na lengo la kutaja mambo yote Kristo, Kristo, lengo tuende mbinguni, sio tuishie duniani na kwenda jehanamu. Hatukuja duniani ili tupotee, tulikuja duniani ili turudi kule tulikotoka. Na ndio maana kuna wakati wa kudumu wa hapa duniani na kuna wakati wa kutoka hapa duniani. Kwa hiyo ni vizuri tunapokuwa tupo duniani ni lazima tukumbuke ipo siku tutarudi kule tulikotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na somo letu kuhusu vifungo tulivyofungwa kisheria, vifungo vinavyowafunga watu kisheria. Nilizungumza siku ya jana nikasema ya kwamba watu wengi sana wamekamatwa kisheria, na wakati mwingine wanaishi huku duniani wamepotea. Naweza nikatumia hiyo lugha kwamba wamepotea alafu hawajui kama wamepotea. Sikia nikwambie, siku moja mtu mmoja, mtumishi wa Mungu mmoja alizungumza akasema hivi, yeye kinachomshangaza sasa hivi ndani ya kanisa ni hiki: Yesu Kristo aliwatuma watumishi wake waende huku na huku wakafundishe na kuwasaidia watu ili waokoke, kurudisha kila kilichopotea. Ndio injili tuliyopewa, yani kurudisha roho ya mwanadamu ambayo wakati mwingine imenajisiwa kupitia matendo ya mwili na mambo mengi ambayo yamezunguka dunia, ili aweze kurejeshwa kwenye upendo wa Mungu. Mtumishi huyu akasema hivi, kinachomshangaza yeye yuko ndani ya kanisa, lakini anashangaa na wale waliokusudiwa na wale waliopotea hawajui kama walikwisha kupotea, na wenyewe wanaungana na wale wanaowatafuta waliopotea. Na ndiyo dunia tulionayo. Huo ndio ukweli, mtu wa Mungu. Dunia tulionayo sasa hivi ndiyo hiyo. Na kujua huyu mtu amepotea sio rahisi. Yesu alisema mtawatambua kwa matendo, sio kwa maneno. Sio kwa sababu mimi Esther Masanja nasema nimeokoka alafu uamini maneno yangu. Fuatilia matendo yangu. Matendo ndio yanayomwakilisha mtu yuko upande gani, kwa sababu huu ufalme wa shetani una matendo yake na ufalme wa Mungu una matendo yake. Sasa utawatambuaje ambao tayari walikwisha kupotea na bado na wenyewe wanaungana na wale wanaotafuta? Kwa hiyo iko hatari sana. Kwa hiyo ni vizuri tuwe makini sana, watu wa Mungu. Sasa ninapojaribu kuzungumza kwamba watu wengi wamekamatwa kisheria, nikatoa jana nikazungumza nikasema kwamba watu waliokamatwa kisheria na chanzo cha watu wengi kukamatwa ni nini? Nilisema matendo ya mwili kama Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 7 na mstari wa 21 mpaka wa 23. Paulo anasema ya kwamba anachotaka Kukifanya hawezi kukifanya, na kwa sababu hiyo sheria ya dhambi imekamata viungo vyake, na viungo vyake vinafanya vita na sheria ya rohoni. Sheria ya rohoni ni utakatifu. Sheria ya rohoni inamwezesha mtu kutenda mema. Sheria ya rohoni ina mipaka, lakini sheria ya shetani haina kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikazungumza nikasema watu wengi mbinu ya shetani anayoitumia kuwakamata watu kisheria ni kupitia sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu inaelekeza usiue, wewe unaua kwa njia ya matendo. Na hapa ngoja niifafanue kidogo. Biblia inasema ya kwamba mtu ukimtazama mtu kwa kumchukia umekwisha kuua. Sasa swali ni kwamba watu wangapi ambao tumeua bila kujua? Wakati mwingine bado tunajihesabia haki. Yesu siku moja alipokuwa anazungumza kwa habari ya uasherati na wazinzi akasema, lakini mimi nawaambieni hivi, sio uasherati tu wala sio uzinzi tu. Mtu yoyote, mwanaume yoyote amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini. Sasa mimi leo nataka nizungumzie mbinu za shetani ambazo anazitumia watu wa Mungu wengi sana kuwakamata, na huku bado wanajihesabia haki. Na ndio maana mimi huwa nawashauri watu wa Mungu kwamba ni vizuri tudumu kwenye toba kila wakati. Ni vizuri mtu dumu kwenye toba kila wakati. Na ndio maana kitabu cha mwisho kabisa kwenye Biblia kinasema hivi, mtakatifu na azidi kujitakasa. Kumbe kuna toba ya kuokoka na kuna toba ya utakaso, kwa sababu sio mwanadamu, sio Mungu wewe. Wewe sio mkamilifu. Ni vizuri kila wakati ujipambanue. Biblia inasema watu tungejipambanua tusingehukumiwa. Kwa hiyo kuna matendo ya mwili ambayo shetani anayotumia ni madogo madogo sana, madogo madogo sana, madogo madogo sana. Alafu mtu bado anaona yeye ni mwenye haki, kumbe tayari alishakuwa connection, yani alishaunganishwa na shetani na bila kujua, na anatumiwa na shetani, anafanya matendo na sheria za kishetani yeye bila kujua. Tayari mtu yule yuko kwenye mtego, amefungiwa kwenye kifungo cha dhambi. Na watu wengi wanatembea na hiyo nila. Watu wengi sana wanatembea na hiyo nila na bado wanadhani ya kwamba wameokoka. Na ndio maana Biblia inasema anayezani amesimama aangalie asije akawa ameanguka, kwa sababu wakati mwingine huwezi kujua. Sikiliza nikwambie, vitu ambavyo vinawafanya watu wengi sana waingie kwenye mtego wa shetani na akajikuta kwamba shetani sasa anawaongoza, anawasumbua, anawatesa kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano, mtu kiburi. Nilizungumza nikasema kwamba kuna dhambi zinazoonekana, na kuna dhambi za ndani ambazo ni mtu mwenyewe unajua. Sio rahisi kumjua mtu huyo ana kiburi. Utamjua na kiburi endapo utashuhudia matendo yanayotokana na kiburi. Lakini kuna watu wengine anaweza asionyeshe, lakini tayari kiburi. Mungu hatembei na watu wenye kiburi. Kuna watu sio waaminifu. Unajua kuna vitu vingi sana. Ngoja hapa nigusie kidogo. Tunapozungumza uaminifu, na hasa kwenye eneo la kutoa, watu wengi kwenye eneo la kutoa hawatoi, na watu wengi sana hawatoi. Unajua tunapozungumza fungu la kumi, fungu la kumi haina maana ya pesa tu. Biblia inasema chochote nitakachokipata, yote maongeo yako ya nyumba yako yote umtolee Bwana fungu la kumi. Sasa swali ni kwamba watu wote, watu jamani mnaonisikiliza, ni kwamba je, hayo huwa sisi ni wakamilifu? Sisi ni wakamilifu kwenye hilo eneo? Sisi ni wakamilifu? Kuna fungu la kumi la muda. Mtu wa Mungu unatakiwa uwe na muda maalum wa Mungu, lakini kuna watu usiku na mchana wao wanafanya kazi tu, usiku na mchana wanawaza mambo ya dunia tu, na huyo mtu anasema kaanguka. Kweli haujajikwaa. Kuna mambo mengi sana. Paulo analalamika, anazungumza, anasema ya kwamba yale ninayotaka kuyatenda siwezi kupata kuyatenda. Ninaikiri ile sheria ya dhambi iko ndani yangu. Na akasema hiyo sheria ya dhambi iko ndani ya viungo vya mwili wake na akili zake. Kwa nini anasema hivyo? Anazungumza hayo maneno kwa sababu aligundua mwili wake unatumiwa na shetani. Na mimi mara kwa mara, siku moja Kristo alipokuwa akinifundisha, alinielekeza, akaniambia, alinionyesha viungo vya mwanadamu namna shetani anavyovitumia. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu ni maalum, yani shetani ana Mkubwa sana kuutumia. Nikazungumza nikasema hivi, wakati mwingine masikio yetu unaweza ukasikia mambo mabaya kukuhusu. Kupitia yale maneno shetani anapata connection ya kujaza moyo wako uchungu. Je, hawapo watu wenye uchungu? Ngoja nizungumze neno hili jamani, kuiona mbingu sio kazi rahisi. Na kuna watu unaweza ukaishi hapa duniani kwa mateso na bado ukaenda jehanamu. Na kuna watu unaweza ukaishi huku duniani unafikiri kwamba una amani, lakini kumbe huna amani, tayari ulishaunganishwa na shetani. Ngoja nizitaje vitu ambavyo shetani anavitumia sana. Ni dhambi ambazo ni ndogo ndogo sana, ni ndogo ndogo sana. Watu wengi na hata makanisani hazizungumzwi tena. Kwa mfano, nizungumze hizi dhambi. Siku moja Yesu Kristo alipokuwa ananifundisha kwa habari ya malango 7 ya kuzimu, nilimuona mwanamke alitupwa kuzimu na alikuwa mtakatifu, lakini dhambi iliyompeleka siku ya usoe, siku za mwisho wakati amekaribia kufa, ni dhambi ya kinyongo. Na kinyongo kinatokana na nini? Kinyongo kinatokana na mazingira ya maisha tunayoyaishi. Mtu amekuumiza, amekuumiza, mwisho wa siku ndani ya nafsi yako kunatengenezeka kinyongo. Na kikishatengenezeka kinyongo, Mungu hayupo hapo. Kwenye kinyongo hakuna Mungu. Kuna manunguniko. Shetani wakati mwingine ananyanyua mazingira ya kukutesa. Kwa mfano, unakuwa huna amani kwenye ndoa, kila wakati unalalamika, kila wakati unanungunika. Hapo Mungu hayupo. Na ndio maana hata ukianza kumuombea huyo mwenzi wako abadilike, hawezi kubadilika, kwa sababu tayari shetani alishatanguliza ukuta ndani ya moyo wako kwa ajili ya kukufanya usipokee majibu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanalia, wanasema mimi mbona siponi? We mimi mbona siponi? Mbona mimi nina pressure? Mbona mimi nina hiki? Mbona mimi sukari haiishi? Na watu wengine wanapona. Ni kwa nini? Ni kwa sababu upo mlango au kipo chombo cha shetani ndani ya maisha yako. Kwa mfano, mtu anataka aponywe pressure, lakini ndani yake ni mtu mwenye uchungu. Mtu hawezi kusamehe, hajasamehe watu. Watu waliomkosea hajawasamehe. Na mimi ngoja leo nikupe suluhisho dogo tu. Imeandikwa katika kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo 16 na mstari wa 22. Wakati Yesu Kristo alipokuwa anatembea anawaeleza ya kwamba karibia yeye anamaliza kazi yake. Akaelezea mateso ambayo atayapitia. Petro akasema, haiwezekani wewe Bwana mateso haya yakupate. Yesu alipogeuka akamtazama, akaangalia, akagundua sio Petro aliyekuwa anatenda kazi na aliyekuwa anasema ndani ya Petro, alikuwa ni shetani ndani ya Petro. Sasa mara nyingi, ngoja nikwambie, ukitaka kumsamehe mtu, sikiliza, huwezi ukakosewa na mti ukashindwa kuusamehe, wala hakuna mnyama anayeweza kukukosea mpaka ukashindwa kumsamehe. Sheria za Mungu zimezunguka maisha ya binadamu kwa binadamu na binadamu na Mungu, na hata kama ukizisoma amri 10 za Mungu zimezunguka mfumo wa maisha ya kwetu. Kuna amri nyingi sana zinazotuhusu sisi kwa sisi, lakini tunatenda dhambi kupitia sisi kwa sisi, lakini zipo ambazo zinamhusu Mungu na mtu. Na ndio maana ni vizuri sana utambue, ukiligundua hili kwamba shetani anatumia watu kuangusha watu. Usipoelewa hili, ni rahisi kukaa umemkasirikia mtu, ni rahisi kumweka ndani ya moyo wako mtu, ni rahisi kutokusamehe. Lakini sikiliza nikwambie, mtu yoyote anaposimama kwa ajili ya kujaribu kukuumiza, hatafuti, ni shetani ndani ya mtu, lakini huyo shetani hatafuti kwa ajili ya wewe kukufurahisha, anatafuta kukuondoa kwenye sheria za Mungu wako, kwa kuwa neno linaagiza tusamehe. Ukisoma katika kitabu cha Marko sura ya 3 na mstari wa 23, lakini Marko sura ya 8 na mstari wa 33, utagundua Yesu Kristo anaeleza kwa habari ya kusamehe. Sasa watu wengi wanatembea na vinyongo kwenye mioyo yao, wanatembea na chuki kwenye mioyo yao, na ndio maana hata ndoto zao wao wameishia kuona wachawi na hata ni watakatifu. Kwa hiyo watu wengi wako kwenye connection ya kuharibiwa, wako mioyo yao ilishachafuliwa, na hii ndiyo chanzo. Hata ukisikia siku hizi kwenye maombi, watu wengi hawana maombi ya kudumu. Kwanza wao kwenye toba wanadumu kutangaza kumuua. Imeandikwa katika kitabu cha Kutoka ya kwamba usimwache mwanamke mchawi aishi. Wakati ule Musa alipoagizwa hivyo na Mungu, walikuwa wanapigwa kwa mawe mpaka wanakufa. Lakini Sisi sasa hivi tunaweza tukawapiga mawe adui zetu hata kama ni wachawi. Imeandikwa hivyo. Sikiliza nikwambie, maandiko haya yote kwenye Biblia yako kwa ajili ya mtu wa Mungu ambaye ni mwaminifu mbele za Mungu. Ukitamka sawasawa na neno linatokea. Na ndio maana tunaomba hata kwenye Biblia maandiko. Nilizungumza nikasema kwamba alinielekeza kwamba Biblia ndiyo haki ya muumini. Unapoomba ombi lolote, tafuta neno linaloambatana na kile ambacho unakiomba. Na ukiomba sawasawa na neno la Mungu lazima utapata majibu. Lakini utapata majibu ikiwa wewe mwenyewe uko ndani ya sheria ya neno la Mungu. Na ndio maana hili neno la Mungu, watu wengine wanaomba sawasawa na neno fulani wakapata majibu, na mwingine kwa nini aombe sawasawa na neno asipate majibu? Ni kwa sababu hakuwa ndani ya sheria. Kwa hiyo shetani tayari alishamteka kwa dhambi ndogo ndogo ambazo hakuweza kujipambanua, akamfanya kuwa mateka wake. Hakumzuia kwenda kuomba, hakumzuia kwenda kanisani, na ndio maana ni rahisi kumpa mafunuo ya chuki yanayosababisha watu wachukiane. Sikiliza, neno la Mungu huwa halileti chuki hata kidogo. Neno la Mungu ni amani. Neno la Mungu husababisha furaha. Neno la Mungu ni maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu ni taa. Daudi anasema neno, nimeliweka neno lako ndani yangu nisije nikakutenda dhambi. Lakini sehemu nyingine anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Maana yake nini? Ndani ya neno la Mungu kuna nguvu ya kunishauri nitembee vipi. Kuna nguvu ya kunipa hekima hapa ninyamaze na hapa niseme. Kuna nguvu ya kuniwezesha kumtambua shetani na kazi zake. Ngoja nikupe ushuhuda kidogo. Wakati mimi nimeokoka, nilipokuwa nimeokoka, naendelea sana kutulia mbele za Mungu. Nakumbuka nilikuwa nakaa mahali, siwezi kusema kwa siku ya leo, nilikuwa nakaa mahali siku kulitokea mambo ambayo yalikuwa yananiumiza sana. Lakini wakati nilipokuwa ninaendelea kutulia na Mungu, ilipokuwa ikifika tu alfajiri, Mungu ananiletea yule mtu mbele yangu na ananieleza leo ana hasira na hiki na hiki, kwa hiyo fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, hakikisha usikosee wala ukatenda kosa, shetani atapata nafasi ya kukupiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya haya machache siku ya leo. Ngoja tufanye maombi, kwa sababu nimesema siku ya kesho tutaanza maombi. Siku ya kesho ndio ni Jumatano ya tarehe 5 ambayo tutaanza maombi. Tutafunga pamoja na kuomba huku tukimhitaji Mungu. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, ili Mungu aweze kutufungua ufahamu, aweze kutufumbua ufahamu, kututoa kwenye vifungo vya kisheria. Tutambue ni namna gani shetani anatumia na anatumia mbinu gani ili kutukamata sisi wanadamu. Wakati mwingine unaweza ukaishi huko chini ya sheria ya utumwa wa dhambi na usijue. Na Biblia inasema mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi, na kuna dhambi ambazo sasa tunaziona sio dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuombe kwa ufupi. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza jina lako na kulinua. Asante kwa ajili ya siku ya leo nzuri. Watumwa wako e Bwana wote wanaonisikia popote walipo, ninasimama kutangaza neema yako na utukufu wako kuwa juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Roho Mtakatifu, ninakusihi sasa, kaa juu yao, kaa ndani yao, uwe mshauri wao, uwe kiongozi wao, wafundishe na kuwaelekeza kama upendavyo e Bwana, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Asante mfalme wa wafalme, kwa sababu utajidhihirisha na kutenda tena kazi pamoja nao, kwa kuwa Biblia inasema Roho naye hutuongoza, hutuombea maombi ya kuugua kuliko tuwezavyo. Kwa jina la Yesu Kristo ninakusihi Mungu Roho Mtakatifu, mtu huyo popote alipo e Bwana, nchi yoyote, bara lolote, tembea naye kwa lugha yoyote katika jina la Yesu. Mpe siri, msaidie namna ya kutokana na vifungo vya kisheria ambavyo shetani ametukamata sisi bila kujua. Wape kukumbuka e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Sasa siku ya leo naweza ukaendelea na toba kwa ajili ya maandalizi ya kesho, maombi ya kesho. Mungu akubariki sana, asante.